Mimi bila mama yangu ni bure, siwezi mbali kuishi bila yeye mama yangu. Nampenda sana, siwezi tenganishwa kamwe. Mimi ni yeye na yeye ni mimi.
Baba. Baba.
Vipi? Mbona unalia na unatoka machozi kiasi hicho? Wamekupiga wenzio au kuna kitu labda umekosa? Niambie.
Baba, wewe unajua siwezi kuishi bila mamangu. Naomba urudishe kwa mamangu.
Mimi bila mama yangu ni bure, siwezi mbali kuishi bila yeye mama yangu. Nampenda sana, siwezi tenganishwa kamwe. Mimi ni yeye na yeye ni mimi.
Oh my God. B. Yaani mimi nikajua labda kuna kitu kingine ambacho kinakuliza, labda ni kitu tu wamekupiga wenzio huko, labda ndio unakuja sasa kuniambia shida zako hizo, kumbe ni mama yako. Alafu unajua toka siku nilivyokutoka mama yako ulikuwa hivyo hivyo unamuimba imba mama yako hivyo unalialia. Tuko kwenye gari nikajua labda utaacha, lakini bado kaendelea kumuita mama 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 mpaka tunafika nyumbani, bado huko mama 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 mpaka tunalala. Akili yangu mimi ikanituma kwamba utakapolala ukiamka utakuwa ushasahau yote mawazo ya mama yako. Sasa matokeo yake sasa wewe ni kunisumbua, mama sikai kwa raha, mama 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 mama. Unaona shida gani na mama yako eh? Kwa mimi sina uhuru wa kukaa na wewe. Pesi, mbona unanichanganya sana? Unakula unachokitaka. Kama ni nyama unakula, kama ni kinywaji unakula. Achana kwa mama yako ambapo ulikuwa unakula matembele kila siku. Hapa nimekuleta unajinisusamola minyama mi chakula ya maana. Na unachokitaka chochote tunakupatia. Hata wakati mwingine uniombi hela, mimi naamka tu nakupa hela, nenda kanunua unachokitaka. Nimekutengenezea mpaka mitoli, midoli, midoli, mitoli nimekununulia. Ukae nayo hapo ucheze nayo, lakini bado. Wewe una shida gani wewe? Kama umemisi mamako, si umuite mamako mdogo, muite mama kama umemisi kuita mama. Lakini sio kuja kunisumbua sumbua nipiga makelele mama mama mama, mimi nifanyeje? Ala. Mchanganye hapa.
Baba, kama unadhania furaha ya mtoto ni kumpa kitu chochote, mi furaha yangu ni kwenda kwa mamangu. Baba, naomba urudishe kwa mamangu.
Nirudishe kwa mama yangu, yeah. Nampenda, nampenda sana mama, yeah.
Sasa wewe mtoto wewe, naona sasa ni kama unataka kunipanda kichwani, si ndio? Hivi nani kakwambia kwamba mimi nitabadilisha mawazo yangu ya kukupeleka kwa mamako? Ngoja tu nikwambie, nikutoe na hilo wazo lako ambalo unataka kuliweka kwangu. Hautakaa urudi kwa mama yako tena. Labda umeenda likizo kutembea, unarudi hapa kwa baba yako. Kwa katika mindset yako ya kichwa chako, weka kwamba sasa hivi sitaenda kwa mama yangu tena. Na ukiendelea kunichokonoa chokonoa kuhusu huyo mama yako, nitakuja siku moja nikukamate, nikufinyange finyange, nikutupilie huko. Maana sitaki mtu kunisumbua sumbua. Mshenzi wewe. Mama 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 mama, hata sisi tuna mama zetu bwana. Usitusumbue hapa.
Baba, unanikataza kwenda kwa mamangu. Wewe tulia, utaona mashetani yangu. Wewe tulia tu, tulia, utaona.
Yaani wewe una mashetani? Wewe una majini wewe? Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Mimi mwenzako sitishiki na hivyo vitisho vitisho vidogo vidogo vya mashetani. Sawa? Yaani huwaga sitishiki na kelele za chula. Mimi ni tembo, wewe ni chula. Huwezi kunisumbua chochote mimi nikashindwa kunywa maji. Eti mimi na mashetani. Ndio mamako akakudanganya hivyo kwamba ukifika kule mtishie babako na mashetani. Mimi. Sasa sikiliza, wewe na mashetani shetani yako takamata nitapiga. Mbafu kabisa wewe.
Tulia, tutaona. Utaona. Haya tu.
Utaona na mashetani yangu, mashetani. Yaani wewe ndio utakuwa kwanza mimi kunisumbua na mashetani yangu, mashetani yangu, sijui nini na nini. Mimi shenzi kabisa. Mashetani, mashetani. Ni wangapi ambao tumeona sisi na mashetani? Leo uje unisumbue mashetani yangu tubili, utaona mashetani yangu. Hata afu watoto wao vya kulisi vinazidi.
Mimi bila mama yangu ni bure, siwezi mbali kuishi bila yeye mama yangu. Nampenda sana, siwezi tenganishwa kamwe. Mimi ni yeye na yeye ni mimi, oh. Nampenda, oh, nirudishe kwa mama yangu, yeah. Nampenda, nampenda sana mama, yeah. Bila mama furaha sina, bila mama siwezi kabisa, bila mama furaha sina, bila mama siwezi kabisa. Oh.
Vipi mke wangu? Mbona ni kama una mawazo? Kuna shida gani?
Hamna, nipo kawaida tu.
Unajua sijakuzoea ukiwa kwenye hali kama hiyo. Kwa hiyo ndio maana ikanifanya nikuulize.
Kuna kitu nilikuwa nakifikiria hapa, nilikuwa nataka nikwambie. Samahani lakini kama hutojali.
Bila samahani.
Mume wangu, mimi nitaka nikwambie hivi. Huyu mtoto tungemrudisha kwa mama yake. Kwa sababu toka siku amefika hapa mpaka sasa hivi hana amani mtoto. Yaani inamaanisha hafurahii kukaa hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba umrudishe tu kwa mama yake. Sio kwa ubaya.
Unajua mke wangu, kuna namna fulani sikutegemea kusikia kitu kama hiki kutoka kwako. Unajua kabisa ni kiasi gani nimepata tabu na huyu mtoto. Alafu leo unakuja kunishauri kwamba mtoto arudi kwa mama yake. Eh? Au hutaki kukaa na huyu mtoto hapa nyumbani? Maanake sio kitu cha kawaida kabisa. Yaani nilitegemea kunishauri vitu vingine kabisa. Tufanye mambo gani? Labda huyu mtoto aendelee kustiki hapa, aendelee kukaa hapa, aendelee kukaa na baba yake. Alafu leo unanishauri kwamba mtoto arudi kwa mama yake. Kitu ambacho mimi sikisadiki hata kidogo. Hapana.
Hapana mume wangu, sio kwa ubaya, lakini ndio maana nikakwambia nikatanguliza samahani. Kwa sababu mtoto jinsi tunavyozidi kukaa naye, mtoto hana amani, ana majonzi, kila siku analia. Nimejaribu sana kumbembeleza. Najaribu kadri ya uwezo wangu, lakini hanielewi. Aya, mimi naishi naye vipi? Natamani hata angekuwa mtoto wangu mimi. Pia huo mtoto wa kwako ni wa kwangu mimi pia, wa kwetu wote. Sasa ukisema hivyo simpendi, mbona nifikiria vibaya lakini mume wangu.
Unajua mke wangu, mimi sio kwamba nakufikiria vibaya, ila wewe ndo unanifanya mimi nikufikirie vibaya. Kwa sababu yani ni dhahiri shahiri kabisa. Unaona kabisa labda huyu mtoto ni kero kwako. Unajua ni kiasi gani mimi nimetumia nguvu kubwa kumtoa kwa mama yake. Mama yake ameshakata kata kata mtoto asije huku. Lakini pia nimeforce. Mtoto itakiwa aje hapa akiwa na miaka 10. Mimi nimeforce amekuja na miaka 8. Kwa hiyo nimetumia mpaka njia za mkato. Nimehonga mimi mawakili. Nimehonga baadhi ya viongozi ili mradi tu mtoto aje nikae naye. Ili kuonyesha kwamba mimi na umuhimu na huyu mtoto. Hilo swala wewe unalijua. Nimepambana kiasi gani? Leo hii wewe ndo unanishauri kwamba mtoto tumrudishe tena kwa mama yake tena. Yaani yule mtoto hakuna kitu ambacho mimi sijakifanya kwake. Nimenunua mamidoli nimeweka. Paka nyumba yenyewe sasa hivi inaonekana kama ni nyumba ya watoto. Hakuna kitu ambacho simpi. Chochote anachoniomba mimi nampa. Tena wakati mwingine aniombi mimi namtafutia hela nampa. Naenda kanunue mwanangu chochote, lakini mtoto bado yuko hapo hapo. Na unajua mimi kwamba lengo la kumleta huyu mtoto hapa, mimi aanze shule. Aanze shule huku kwa baba yake. Sitaki mimi mwanangu aendelee kuteseka, mimi baba yake nakula nyama, mwanangu mimi anakula matembele huko. Wapi na wapi? Ni damu yangu mimi ile. Mimi nilitegemea labda utanishauri kwamba baba fulani twende kwa mganga tukamzindike huyo mtoto. Ikiwezekana amsahau kabisa mama yake, aendelee kukaa na wewe kwa amani. Afu wewe ndo unanishauri tumrudishe kwa mama yake, yani kwamba umeishiwa mbinu. Mimi sijaishiwa mbinu ya kuishi na huyo mtoto. Nimeshasema mtoto atakaa hapa, hataondoka popote, na mimi ndo baba, mimi siwezi kushindana na mtoto mdogo kama yule. Nadhani nimemaliza mimi.
Lakini mume wangu ukisema hivyo utakuwa unakosea. Ili mtoto awe na amani, tumpe mtoto kitu ambacho anakitaka. Yeye anaona furaha yake kuishi na mama yake. Tumpeleke kwa mama yake akaishi, kama ni kusoma si atasoma huko huko, akishakuwa mkubwa atarudi kwa baba yake.
Kwa hiyo shule za kule ndo nzuri kwa mama yake kuliko hizi shule ambazo ziko kwa baba yake huko. Shule si zile zile. Wakifundisha A na huko si wanafundisha A. Hebu niache bwana, mimi naona ushauri wako, naona umeishiwa ushauri.
Lakini mume wangu, mume wangu, kwa hiyo utalifanyia kazi au?
Nitalifanyia kazi, lakini sio kwa ushauri wako huo wa kumrudisha mtoto kwa mama yake. Nadhani itakuwa ni ushauri mwingine kabisa ambao utafanyia kazi.
Jaribu mtoto kumpa nafasi mume wangu. Mimi nilikuwa natoa kama ushauri. Haya.
Za asubuhi shemeji.
Salama za kwako?
Kwema, naona kumekucha tena.
Kumekucha shemeji yangu.
Naona umedamkia na usafi.
Eh, unajua tena.
Ila shemeji, samani kuna kitu nataka nikuulize kidogo. Hivi vipi mtoto wenu? Mbona kama yani hana furaha, muda wote namkuta amejitenga huku nyuma analia, mara yupo huku analia, yani shida ni wewe labda unampiga sana au shida ni nini hasa?
Shemu, mimi unanijua vizuri kabisa. Unajua roho yangu jinsi ilivyo. Na unajua mimi napenda watoto. Mimi siwezi kumpiga yule mtoto, alafu ni mdogo sana. Hata pa kumpiga mimi nitampiga wapi jamani? Mtoto huyo mtoto anataka kwenda kwa mama yake. Kila siku analia anamtaka mama yake. Lakini baba mtu ndo kwanza hata sikii. Na wala nielewi kabisa.
Kwani ana umri gani mtoto?
Huyo mtoto ana miaka 7.
Sasa mbona kawahi kumchukua mtoto kwa mama yake?
Singemwacha tu hiki akikua anamchukua.
Yaani hapo shemu hata mimi sijui. Sawa, kwa sababu huyo mtoto ameletwa tu, babake anataka kukaa naye. Kwa mimi nikampokea, lakini mwenyewe mtoto hana ushirikiano na mimi kabisa yani.
Wewe umejaribu kuongea naye, labda anasemaje yeye kwa upande wake, yeye baba mwenye mtoto?
Hamna shemeji, labda pengine ujaribu kuongea naye kwa sababu ni kaka yako, pengine anaweza kukuelewa.
Lakini wewe ni mama, inabidi utumie mama wako kwa mtoto. Kwa sababu ndio hivyo, kama kashamleta tayari ni mwanao. Sasa wewe kama mama jitahidi sana mtoto umlee.
Sawa shemeji yangu.
Wewe umefuata nini hapa? Eh? Watu unafuatana fuatana kama mapolisi. Una shida gani? Eh?
Kwa hiyo baba ndio umeshindwa kunipeleka kwa mamangu, au sio?
Nisikize nikwambie wewe mtoto. Tena naomba unisikilize. Sawa? Na nimeshakata kata kata kama katibu kata wa kata mkata aliyekata kata kata. Hutaenda kwa mama yako tena. Hivi wewe niongee mara ngapi unielewe wewe? Niongee mara ngapi? Yaani niongelee nini ili unielewe kama baba kaongea? Nishakwambia hutarudi kwa mama yako kamwe. Tena sitaki unisumbue.
Tule mashetani yangu akianza kazi utaona.
Wewe tulia tu. Mashetani yangu yakianza kazi utaona. Yaani wewe mimi unitishe wewe mtoto unitishe mimi. Mimi. Wewe sikiza, mimi nishatishwa sana. Huwezi kunitisha mtoto mdogo kama wewe. Mashetani yangu yakianza kazi. Sasa ngoja nikupe taarifa. Wewe nao mashetani yako yakija mimi yote nakamata napiga. Ili ujue kabisa kwamba baba sio mtu wa mchezo mchezo. Jinga kabisa wewe. Sasa una sabuni sana. Mashetani yangu yakipanda, sijui nina nini, sijui nina nini. Why? Yanahusiana na nini? Tena nisikilize. Nisikilize kabisa. Ukiendelea na hizo mada zako hizo siku ndakukamata nikuchape na fimbo kabisa. Tisha tisha mimi. Jinga kabisa wewe.
Vita, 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 oh. Vita, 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 oh.
Why are you running?
Dada, habari yako?
Salama bosi wangu, vipi?
Ah, safi za wewe.
Sasa unaweza kupotea?
Mimi mbona nipo? Kila siku mimi nipo hapa mtaani. Sema tu unioni.
Ah, niambie bosi wangu.
Ah, mimi na maneno basi. Sasa hapa nyanya zinaendaje hizi?
Hapa moja 200. Hapa tatu 200.
Ah, hapa 200.
Moja yeye.
Hapa okay sawa. Alafu na vitunguu.
Vitunguu 100 hivyo kaka.
Vizuri.
Ah, uhakika hivyo kaka.
Sasa naomba hapa nyanya tatu. Itakuwa 600. Na kitunguu kimoja. Ya. Nyanya bwana nichagulie nzuri nzuri.
Sasa mchuzi au?
Naenda kupiga kachumbari nitoe dongo.
Shikamoo wako.
Marhaba. Jambo mtoto?
Ndio.
Mzima?
Eh.
Alikuwa na shida gani?
Naomba simu niongee na mama.
Unataka simu mpigie mama? Hivi kwa umri wako wewe ulivyo hivyo unaweza kutumia simu wewe? Na umeanza lini michezo kutumia simu? Haya, unataka umpigie mama yako. Namba yake umekalili?
Ndio.
Unaijua?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Naandika nini? Naandika namba hapa nitajie. Alafu sasa yaani simu isiite, maana watoto wa sasa hivi nyie tunajua vizuri. Kama nataka uniibia ndo nitajua, eh?
07 89
89
27
27
18
10 8
mwisho 99.
Kile vitunguu vizuri hivi.
Vitunguu vipya kabisa hivyo. Kama unaviona?
Hiyo mambo ya kachumbari.
Ah, wewe si unajua bosi wangu siwezi kuwekea vitu vibaya.
Sasa.
Ole wako isiite. Inaita.
Samahani.
Ah, bila samahani.
Hello?
Shikamoo mama.
Ha, mwanangu. Uko poa baba?
Nimekukumbuka sana mama yangu.
Mimi bila mama yangu ni bure. Siwezi mbali kuishi bila yeye mama yangu. Nampenda sana, siwezi tenganishwa kamwe. Mimi ni yeye na yeye ni mimi. Nampenda.
Hata mimi nimekumisi mwanangu. Natamani uwepo wako. Nimemisi uwepo wako mwanangu.
Kwa nini mama uliniacha niende kwa baba? Kumbe wewe unipendi.
Mimi ni yeye na yeye ni mimi. Nampenda. Nirudi.
Hapana Bless mwanangu, sio kwamba mimi sikupendi mama yako. Mimi nakupenda sana. Na unajua ni kiasi gani nilikuwa nahangaika ili upate kula, upate kupata mahitaji mengine. Lakini babako kanizidi nguvu. Babako ana hela, mimi sina hela mwanangu. Nakupenda sana mwanangu. Sasa sikia mwanangu, usifanye ukorofi wowote.
Kuwa mpole, kuwa mtoto mzuri, sawa mwanangu?
Nimekukumbuka sana mama yangu, natamani nije.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitakuja kukuchukua mwanangu, sawa?
Sawa mama.
Haya mama.
Asante yangu.
Pole mtoto.
Sawa.
Ah, samahani kwa kuingilia lakini vipi, kuna tatizo?
Kaka, sina mkumbuka yule kijana wangu mdogo.
Ah, okay, kale kadogodogo unashindaga nacho sana. Sawa, akakumbuka.
Weza amini yule kijana wangu babake kaja kumchukua. Hivi mtoto kidogo kama yule anaweza kuishi naye vipi? Kweli jamani?
Na ndio maana siku hizi simuoni. Alafu kama baba yake amewezaje kumchukua ngali mdogo sana? Unajua kale katoto ni kadogo sana. Alafu bado anahitaji malezi ya mama. Na ilikuwaje kwaje sasa mpaka akamchukua?
Kaka, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimepambana sana kwa ajili ya mwanangu. Nimeuza mboga, mimi natembea na beseni la mboga mchana kutwa, jua langu, mvua yangu, ili mwanangu apate kula. Lakini mwisho wa siku yule mwanaume kaniona mimi sina maana, sifai, kaamua kuja kuninyang'anya mwanangu. Najisikia vibaya. Naumia kakaangu.
Pole dadangu, lakini mimi ninachokuomba endelea kuvuta subira. Na kama yuko kwa babake kweli mzazi, basi atampa malezi yale kama mzazi. Wala usijali kuhusu hilo. Endelea tu kumwombea dua, azidi kuwa kijana bora na azidi kumheshimu pia babake. Lakini kuhusu masuala mengine wala sikutie hofu.
Maskini kaka. Haya yote ni kwa ajili mimi ni maskini. Ni kwa ajili mimi sina mtu wa kunisupport. Hivi kakaangu, nadhani mimi ningekuwa na mtu ambaye ananisimamia kwa ajili mwanangu angeondoka. Si angenipambania mimi mwanangu nikawa naye, lakini ona sasa faraja yangu imeondoka, nimebaki mwenyewe kama nilivyo. Nitaishije mimi bila mwanangu? Namkumbuka sana mwanangu.
Basi basi. Basi acha kulia, acha kulia. Kumbuka pia na wewe una maisha baada ya maisha yao. Maana ukiendelea kulia kila siku utazidi kuzoofika. Mungu tu akutie nguvu.
Sawa kaka. Hivi umesema za 600?
Nipe huku tatu na za kamera kitunguu kimoja.
Bila mama siwezi kabisa. Bila mama furaha sina. Bila mama siwezi kabisa. Oh, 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 oh. Bila mama furaha. Mimi bila mama yangu ni bure, siwezi mbali kuishi bila yeye mama yangu. Nampenda sana, siwezi tenganishwa kamwe. Mimi ni yeye na yeye ni mimi, oh. Nampenda, oh, nirudishe kwa mama yangu, yeah. Nampenda, nampenda sana mama, yeah. Bila mama furaha sina, bila mama siwezi kabisa, bila mama furaha sina.
Mume wangu, jana nini kimetokea? Maana nilipofika hapa nikaambiwa ulikuwa unawashwa. Na sijajua umewashwa nini na nini kimetokea. Hebu niambie.
Mke wangu, kitu kilichokuja kutokea jana. I say, yani wewe hadisiwa hivyo hivyo.
Ila yasije yakakukuta. Mimi bana, jana nilikuwa nimetoka hapa naenda kuoga. Nikafanya mambo yangu huko, nikatembea tembea kwa sababu jana mimi nimerudi kazini mapema tu. Nikatoa ndoo ya maji. Wakati natoa ndoo ya maji nikawa nimesahau sabuni ndani. Ikabidi nichukue sabuni, nilivyoweka kwenye ndoo mimi nikaenda kuoga bafuni. Sasa nimefika kule bafuni, nikachukua lile kopo la kwanza lile, nikajimwagia pa. Nikachukua kopo la pili pa. Mama. Mama. Hey, yani nimeanza kuwashwa sielewi. Mimi mwanzo wakati naanza kuwashwa nikajua labda ni masiala, maji kuna huku, maji kuna huku, mara huku, mara kwenye kalio, mara sijui huku kwa babu. We, oya. Mambo yakaanza kushamili sasa pale. Nimewashwa. Nimewashwa mpaka nikafika time sasa. Yaani natoka kule, nakimbia nakuja huku, natoka huku nakimbia kule, natoka huku nawashwa, yani nawashwa kote kote, yani mpaka kama kusingekuwa na watu hapa mimi mama jana hapa mimi nilikuwa navua nguo hapa. Lakini uzuri ile taulo mimi nilikuwa ndani stili. Kwa nini najikuna huku, najikuna huku mimi sielewi. Ikabidi sasa la Hamadi huku na huku ndo nikapata akili ya kuingia ndani. Ndio nikaenda huko ndani sasa mimi kusikufichi nilipofika ndani huko, hey, mimi nilikuwa kusema ule ukweli kama mtu jana angeingia ndani akanipiga picha, angecheka sana. Kwa sababu mimi nilifika ndani pale nikaamua kuachia nguo zote. Nikawa sasa najikuna kwa uhuru sasa. Huku najikuna kote, yani ungenikuta mimi jana nimekaa hivi. Babu nje. Unaona? Kwa mimi sikufichi mamangu. Jana kwa ukweli jana nimewashwa. Na hapa ninavyokuambia yani hapa mimi sina hata hamu.
Yeah. Bila mama furaha sina, bila mama siwezi kabisa, bila mama furaha sina, bila mama siwezi kabisa. Mimi bila mama yangu ni bure, siwezi mbali kuishi bila ye mama yangu. Nampenda sana, siwezi tenganishwa kamwe. Mimi ni yeye na yeye ni mimi, oh. Nampenda, nirudishe kwa mama yangu, yeah. Nampenda, nampenda sana mama, yeah. Bila mama furaha sina.
Kwa mume wangu, wewe unahisi itakuwa ni nini?
Mimi nachokihisi mke wangu, labda huenda labda ni mchafuko wa damu. Lakini sasa wakati mwingine najishauri kwamba mchafuko wa damu ndo utokee tu, yani kwamba ndo kwa sababu hiyo hali imenitokea ndo kwanza toka nazaliwa mimi. Mimi nimekuwa katika makuzi yangu mimi sijawahi kuwashwa. Sasa hii iliyotokea jana kwa kweli imekuwa ni surprise. Na kingine hapa ninavyokuambia, naondoka naenda kazini lakini sijaoga. Kwa sababu gani? Sitaki kugusa haya maji ya umu. Nisije nikaanza mimi kuwashwa kama jana. Hiyo ni hatari. Unacheka eh? Unacheka, unaona mazuri eh? Kama mimi nilipenda eh? Subiri akukute wewe.
Kwa mume wangu nataka kuniambia hapo umevaa nguo hujaoga?
Nioge maji au nioge tena? Nioge. Mama, wewe unajua jana nilivyojikuna mimi huu mwili mzima mimi ni makucha. Nioge tena mimi? Nitakuwa sina akili. Hey, hapana. Naijua hiyo. Kingine, naomba muangalie Bless huyu. Sijui kaenda kucheza wapi. Manake kaamka tu hapo kazunguka huko nyuma huko. Sawa?
Sawa.
Kamwangalia angalie huko, mimi na mimi simuelewi mtoto.
B. Bless. Mbona nakuona kama una mawazo, upo sawa kabisa leo? Au Afu ukikaa hivyo sasa mwili wako unazoofika mwanangu. Sawa. Wewe bado mtoto mdogo, unajipa mawazo ya nini? Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Kila unachotaka mimi niambie, mama mimi nataka hivi, mama mimi nataka unipeleke sehemu fulani, mama hivyo ndo nataka uniambie. Lakini wewe nashangaa. Au kuna mtu kakukera huko ulikoenda kucheza?
Hapana.
Asa unavyosema hapana unanichanganya ujue. Maana unavyonijibu na ulivyo ni tofauti. Au njaa inakuuma?
Hapana.
Una usingizi?
Hapana.
Au kuna kitu nimekukera?
Hapana.
Aya, niambie shida nini?
Mwambie baba arudishe kwa mama yangu.
Eh?
Mwambie baba arudishe kwa mama yangu.
Nimwambie baba akurudishe.
Ndio.
Kwa hapo hutaki kukaa. Hutaki kukaa na mimi mama yako. Mbona sisi tunakupa kila unachotaka. Mama ungetaka yani uniambie mama mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Mimi nafanya. Asa unavyosema hivyo tukupeleke kwa mama. Kweli? Kwa unataka uniache hapa mimi peke yangu? Utuache na baba yako. Kwa unataka kuniambia kwamba nimwambie baba yako akurudishe kwa mama yako? Mimi na mama yako tuna tofauti gani?
Wewe ni wewe, mama ni mama.
Sifanye hivyo mwenzako, unatukondesha, tunabaki tunawaza. Tunashindwa hata kuelewa nini unataka. Hasa kwa vile ushaniambia, mimi nitaongea na baba. Sawa?
Ndio.
Mimi nitaongea na baba, utakuwa sawa. Ila usikae hivyo sasa unavokaa, mimi sitaki. Sawa mwanangu?
Ndio.
Ngoja mimi niende ndani kwanza. Sawa?
Ndio.
Mume wangu, Baba Bless. Nataka nikwambie hivi. Kwa hiyo mtoto tukiishi naye hivi wewe unavyotaka, hatutowezana naye kabisa mimi ninavyoona. Ungemsikiliza mtoto anachotaka, mpe kitu ambacho anataka. Mtoto anahitaji mapenzi ya baba. Muonyeshe mtoto upendo, ndipo mimi nitaweza kukaa naye. Kwa sababu wewe unavyoishi naye, unavyomfanyia, unavyomkaripia, na mimi ananiona wale wale, na ndio maana nashindwa kukaa naye. Unaona kama vile simpendi mwanangu.
Unajua mke wangu, hicho nachokizungumza sio kama unaongea kwa ubaya, unaongea vizuri sana. Lakini ni kitu gani ambacho mimi sijamfanyia huyu mtoto kama baba? Kwa sababu kila kitu mimi namtimizia huyu mtoto. Mamidoli nimenunua, chochote ambacho anastahili kupewa mtoto na baba yake, vyote nimefanya. Kama ni hela mimi nimempa, tofauti na baba wengine hawapagi hela watoto zao. Lakini mimi nimempa. Lakini katoto akanielewi, kapo tu. Hey, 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 hey. Tena kama fika time mimi kananitangazia vita. Yaani mimi natangaziwa vita na mtoto wangu. Eti yo, mimi subiri mapepo yangu yaanze, sijui majini, sijui mashetani, subiri akianza kazi. Yaani mpaka mimi juzi nawashwa vile, yeye anakuja kuniambia eti kwamba baba umeona? Yale ndio majini yangu yameanza kazi. Yaani nikabaki na shangaa nikasema wewe tena nikamwambia koma we mtoto. Kuna siku nitakamata domo lako nilipige niling'ate nani. Sisi kutishwa na mtoto mdogo. Ananitishaje mimi?
Yaani mume wangu, ukisema hivyo huyo mtoto eti oh, hatoki haendi wapi, wewe ni mtu mzima na ni baba. Hebu fanya kama wababa wenzako basi wanavyofanya, wanavyokaa na watoto wao. Wewe unaweza kushindana na huyo mtoto kweli? Unaweza kushindana na huyo mtoto alivyo mdogo? Wewe huyo mtoto anahitaji mapenzi ya baba. Mtoto ishi naye vizuri. Tenga hata muda, hata siku moja, mara moja moja unatenga siku, unakaa naye pale, unacheka naye, unampigisha stori, unamwambia mwanangu nikupeleke wapi, unampeleka sehemu anaenjoy, unacheza naye. Si umpeleke hata bichi kule jamani.
Sawa.
Mimi nitajaribu kufanya hivyo ambavyo unataka. Issue kukaa mimi na mtoto tu. Kwa mnataka baba tukae na watoto zetu nyumbani, tubadilike kwa kina yaya. Haya haya, tata ja, sijui unataka tuwe hivyo. Tuache kutafuta hela, tuanze kucheza na watoto nyumbani, turukeruke nao. Mimi nitacheza naye kama unavyotaka wewe. Lakini ninachokiamini mimi yule mtoto labda anaweza akatoa hilo tabasamu. Maanake uwaga akiniona tu mimi ni sawa sawa na paka kamuona panya. Hiyo vita yake wewe unaijua. Ndio sasa mimi na yule mtoto akiniona tu huwa anabadilika kabisa na sura.
Sio useme labda, fanya hivyo kwa ajili ya mtoto.
Oh.
Ili wewe akikuelewa hata mimi mwenyewe atanipenda, nitaishi naye vizuri.
Basi sawa mama, nimekuelewa. Kama ulivyosema na mimi nitazingatia ushauri wako. Nitajaribu kukaa naye niongee naye. Tuachane nayo.
Kaka, afadhali hii siku ya leo nilikuwa naitamani sana nionane na wewe. Yaani imekuwa kama bahati tu kukutana na wewe hii leo. Natamani nikwambie kitu kuhusu familia yako, lakini samahani kama nitakuwa nakuingilia kwenye maamuzi ya familia yako. Lakini mimi nataka nikushauri tu kitu kidogo kakangu. Hebu jaribu kukaa na mwanao, uzungumze naye. Shida ipo kwako au shida ipo kwa mwanao? Huko ndani nakuwa nasikia mara mama si baba, mara mama, baba mara mama sijui baba si nini. Wewe unakuwa mkali kwa mwanao, wewe hutaki kumuelewa, hutaki kumsikiliza kakangu. Sijui shida ni nini.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hakuna kitu ambacho sijakifanya kwa yule mtoto kama baba. Vitu vyote ambavyo vinatakiwa baba afanye kwa mwanae, mimi nimefanya. Lakini yule mtoto ni hanielewi. Na mimi nikiongea na nyinyi hivi, nyinyi mnaona kama mimi ndo nina makosa. Halafu kitu kingine, ndugu yangu, mimi mwenzako, mimi nimekuzidi. Sawa? Nimekuzidi kimaisha, nimekuzidi kifamilia, lakini sio hivyo tu, nimekuzidi mpaka confidence za kukaa na wanawake. Wewe hapo ulipo hujawahi kukaa na wanawake zaidi tu ya mademu zako vinavyokuja kuja magetoni vinatoka. Mimi huyu mwanamke ambaye unaona naye mimi huyu hapa sio mwanamke wangu wa kwanza kuishi naye. Mimi nimeishi na wanawake watatu. Nimekaa na mwanamke wa kwanza nimeachana naye. Mwanamke wa pili nimekaa naye nikaachana naye. Huyu unayeniona naye mimi huyu ni mwanamke wa tatu. Kwa hiyo mimi mwenzako nina confidence za kukaa na familia. Wala mimi sio mgeni kwenye haya mambo kabisa. Kwa hiyo mimi najua jinsi gani ya kuishi na familia yangu. Ingawaje huyu ni mtoto wa kwanza, lakini mimi nimekaa na wanawake au kwa mimi mtu anapokuja kunipangia pangia namna ya kuishi na familia wakati yeye hana hata katoto kakuzingiziwa, nashangaa sana.
Kaka, huko tutafika mbali sana. Mimi sijafika huko. Mimi nakuelekeza wewe, yule ni mwanao. Sawa? Mimi najitahidi na natahidi yani uje kwamba ukae na mwanao uongee naye, ujue wewe shida iko wapi kati ya wewe na mtoto. Uwezekano uko unalumbana naye kaka. Yule ni mwanao. Mtoto anahitaji faraja ya baba au rafiki wa karibu wa mtoto ni baba na mama. Eh? Faraja ya baba ni mtoto. Sasa wewe unakuwa unalumbana na mtoto, sasa faraja inakuwa wapi? Hamna faraja hapo kaka. Hebu jaribu kuchukua mtoto, kaa naye, cheza naye, mweke chini, uongee naye, ujue shida iko wapi, ujue tatizo nini mwanao kinamsumbua au wewe kitu gani kinakusumbua kwa ule mtoto.
Ah, sawa jirani, nimekuelewa. Sasa mimi nitajaribu kufanya hivyo kwa sababu nyinyi ni kama wewe na mke wangu ni kama mmekaa kigenge sasa mkanipangia kwamba mje mniambie mnichambe kwamba nikakae na yani mnanifunda nikae na mtoto wangu. Sawa, mimi nimekuelewa. Anyway, nimekuelewa. Tafanya hivyo jinsi ambavyo mnataka. Nitamtafuta, nikae naye chini, nizungumzae, nimpetipeti namna mnavyotaka. Si ndio hivyo mnavyotaka jirani? Hamna shida. Lakini sasa jitahidi na wewe kama unataka twende sawa. Oa. Sio unakaa unanishauri vitu ambavyo wewe hujawahi kuvipitia. Wewe unajua changamoto gani mimi napitia na yule mtoto?
Jaribu lakini ni mwanao.
Sawa. Hamna shida. Fundisha namna ya kukaa na yaani mtoto wa kwangu na mimi bado unanipangia.
Mimi sikupangii, ni familia yako kaka, nakushauri tu.
Sawa sawa, na wewe oa nani uzae mtoto na wewe tuje tukupangie uone kama utaona raha.
Nashukuru kaka.
Mimi bila mama yangu ni bure, siwezi mbali kuishi bila yeye mama yangu. Nampenda sana, siwezi tenganishwa kamwe. Mimi ni yeye na yeye ni mimi, oh. Nampenda, oh, nirudishe kwa mama yangu, yeah. Nampenda, nampenda sana mama.